Mambo vipi Burundi? Pia ni furaha kubwa kabisa kutana nanyi katika kipindi cha Buja na Wanaharakati.
Kama mbaya na iwe mbaya, tunawarol tunawavuta kama kaya. Kama mbaya na iwe mbaya, tunawarol tunawavuta kama mbaya na iwe mbaya, tunawarol tunawavuta kama kaya.
Kama kawaida, mpenzi mtazamaji wa MMS TV Burundi, nimeweza kukutana pamoja na Frank ambaye mlikuwa mkimzoea kutoka kundi la Wanajeshi Kamili. Nikisema wanajeshi basi namaanisha T-Max, Farious, Biggie pamoja na Mark Dizo pamoja na mwenyewe Frank. Yuko anafanya shopping hapa kwenye duka la Joe Boy. Ni duka ambalo liko fresh sana. Nimeweza kukutana naye katika asubuhi wa siku ya leo. Fata ili uweze kumpata Frank akifanya shopping. Yes sir. Frank, vipi mambo?
Bwana poa sana mzee.
Uko fresh nini?
Bwana fresh sana.
Naona umependeza, umewaka kabisa kinoma.
Ya kawaida, si unajua tena.
Yes.
Maujanja vitu vikali nini hapa. Hao ndio wanatufanya sisi tunawaka, tuna shine kitaa nini. Yeah.
Niambie Frank, kwa nini unapendelea kufanya shopping za nguo zako hapa nyumbani Burundi? Na tukitizama wasanii wengine wanakuambia mimi na kwenda nje ya nchi kufanya shopping, lakini we mara nyingi sana nilikuwa nikikuona sehemu mbalimbali ukifanya shopping za nguo.
Ya, hii ni katika harakati za kuwakubalisha watu kama hata hapa vipo, yani vitu, yani sio mpaka tunatoka tunaenda sehemu fulani, hata hapa pa kwetu kuna watu wanatoka nje wanatuletea vitu ambavyo viko quality, vitu ambavyo ukivaa wewe mwenyewe unasema yep, nimeshine, vitu kama hivyo yani.
Yes. Na wewe mwenyewe unaona kuwa ukivivaa hapa unatoka uko poa kabisa.
Yeah, sasa unaona hata hizi unaona kama nimeshine tu fresh nini.
Na unatumia bei gani hapa kama hii kepi hapo ya New York?
Yeah, unajua mimi sipendagi kuongea labda bei ya vitu nanunua, labda nanunua kiasi fulani, kiasi fulani. Hiyo inakuwa ni siri yangu tu. Kikubwa mtu kama anataka vitu kama hivi anajifikia sehemu kama hizi, alafu anaweza kajua bei na nini. Unajua kipenda roho tena mtu usijinyime yani.
Kama kawaida.
Yeah.
Na kiatu hii wewe mwisho kabisa wa kununua gharama ngapi ndio mwisho kabisa?
Dai bwana ni ngumu sana. Labda tumuite mwenyewe yuko hapa atakwambia bei ya hichi kiatu.
Kama kawaida nafikiri kama umekinunua hichi kitu katika duka hili hapa.
Unajua mimi sinaga zile tamaduni za kusema da eti labda najimegea labda kuambia watu nimevaa kitu cha bei fulani bila inakuwa sio fresh unajua. Kwa hiyo mi ni siri yangu unajua nimeuza kiasi fulani, lakini watu wenyewe wakiangalia hiki kiatu wanajua huyu jamaa amevaa hela fulani pale.
Yuko sawa. Okay, Frankie, tukiachana masuala ya kuweza kufanya shopping kwa siku ya leo ni sehemu ambayo nimeweza kukuta, tukiingia masuala ya mziki. Frankie ni mtu gani katika mziki wa Buja Flavor?
Ya Frank ni mwana hip hop afu ndo naweza nikazungumzia, wengi wanapenda kujiita makingi makingi sijui ni yule mfalme wa wana hip hop, yani kingi wale makingi wanaojiitaga.
Ndio Frank sasa.
Haya ndo Frank yani.
Na kwa nini umechagua hivyo? Yaani unaonyesha ambao wanajiita king lakini wewe ni king wao sasa.
Kwa sababu ya kwanza kwa sababu mimi naishi kwenye hip hop mpaka leo, yani tokea nimeanza muziki nafanya hip hop, sijageuzaga au labda nifanye vitu fulani au nifanye style nyingine, ushaviona.
Yes.
Na cha pili ni style yenyewe nafanyaga ni hip hop kabisa yani. Alafu mistari yangu pia imeegamia sana huko huko, au sio bwana? Na biti zangu ukiangalia na maflow zenyewe nafanyaga ni yani niko kwenye hip hop, sio tofauti na wale wanajiitaga makingi. Unasikia wale wamejiita kingi wa hip hop, kesho amebana pua nini, wanakuwa wanabahatisha bahatisha sana, wanajitafuta afu wanajikosa, vitu kama hivyo.
Huyu hapa mpenzi mtazamaji wa MMS TV Burundi, huyu ni Frank kabisa ambaye tuko naye kwa siku ya leo. Kwanza, mziki wa Buja Flavor unafikia wapi ukiutizama wewe?
Da, muziki wa Buja Flavor kwenyewe unapelekea sio pazuri na sio pabaya kivile, lakini tunahitaji vitu vingi sana vya kufanya na sidhani kama itawezekana, kwa sababu nadhani vitu ni vingi, muda ndo mchache, kwa sababu ambao wanajifanya labda wanajifanya wao ndo wanakimbia nao sana wapa muziki wana miaka mingi sana kwenye game, alafu ukiangalia miaka waliobakiza sasa kuendelea kufanya muziki ni midogo sana, alafu wamebakiza vitu vingi na miaka waliobakiza kwenye game ni midogo sana. Kwa hiyo yani muziki kwenye unapoelekea ni sio kivile, yani hakuna mtu anapendelea, hata shabiki aliyekuwa mtaani nadhani apendelei jinsi muziki wa Buja Flavor jinsi kwenye unapoelekea.
Yes, Frank, watu wengi wanasema kuwa umepotea katika game la mziki wa Buja Flavor na usikiki, sio kama zamani walikuwa kuzoea kupitia kundi la wanajeshi, vile vile kuzoea kupitia kundi la Machiriku, lakini hivi Frank kabisa ni mtu ambaye amepotea, asikiki. Vipi? Tatizo ni ipi?
Ya, ni kitu kimoja kwanza, unajua hilo swali labda wewe unakuwa so first time watu wanapenda kuniuliza kitu kama hicho, na mara nyingi watu wanapenda kuniuliza vitu kama hivyo ni wale ambao watu hawanifuatilii, yani sio watu wangu wa ukweli, yani ile wa ndani zaidi, lakini mimi bado nipo na nitaendelea kuwepo na niko na kazi nyingi ambazo nishafanya, sema tu na kuaga na gap tu kubwa, kwa sababu nimekwambia mimi nafanya hip hop. Muziki wangu ni muziki wa kuishi, sio ule muziki wa kufanya wiki mbili umepotea, labda muziki wa kufanya labda siku mbili tatu nini umepotea kwenye ramani. Mimi nafanyaga muziki ambao utaendelea kuishi kwenye watu miaka na miaka. Hata kama nikifa mimi kesho ukiplay ile muziki utasikia bado upo tu. Kwa hiyo mimi bado nipo na sio kusema nilipotea au nimekaa kimya, hapana. Niko na kazi ambazo nimeshaachia na kuna nyingine tena kubwa zaidi ambazo zinafuata yani. Yeah.
Ya, tukijaribu kurudi nyuma kidogo, tukiongelea wanajeshi, ni kundi ambao umekuwepo, na hivi ni kitu gani ambacho kimesababisha kabisa wanajeshi kufutikana katika mziki wa Buja Flava?
Yeah, wanajeshi kwanza naweza nikasema ipo, lakini sio kivile jinsi watu wanavyozoea kama zamani tulivyokuwa tunafanya kazi, na hatujapotea kivile sana, lakini kutokana tu umbali nini maisha, si unajua tena kuna watu ambao ilifika katikati kila mtu ikabidi aende kufight na mambo mengine. Yani hapa nikimzungumzia Fizzo, ilifika kipindi alizamia sana Ufaransa, au sio bwana, tukabaki hapa na wakina T-Max na nini, tukapambana nini, tukachukua hata baadhi ya matuzo fulani nini na nini kwenye competition za hapa na baada ya hapo tena T-Max naye akawa amepotelea tena mitaa ya nje tena huko katika harakati za kutafuta maisha na nini, unajua tena. Kwa hiyo tumebaki hapa mimi na Mac Daddy. Mac Daddy naye akapotea akaingia Lubumbashi katika harakati za maisha, au sio bwana. Lakini baada ya hapo watu katika kupotea ilichukua muda mrefu sana katika ile kuyatengeneza, na hadi sasa hivi watu wanaangalia, ukimwangalia Fizzo ni tofauti sana, au sio bwana, au sio bwana, na T-Max hivi bado yuko kule. Kwa hiyo lakini tulikumbana hapa mwaka juzi nafikiri, na tukaweza kufanya concert ya Wanajeshi is Backing, na watu wategemee kama tukiendelea kukutana tena tukakutana sehemu moja kama bwana T-Max, Fizzo hapa, Mac Daddy hapa na mimi niko hapo, hatuwezi kuachana akijafanyika kitu yani.
Na hivi ni lini mwisho kabisa kuongea na Big Fizzo wewe?
Ya Fizzo ni mtu ambaye tunaongea naye sana. Hata majuzi kati alikuwa studio pale wana record, alikuwa na rekodi nyimbo moja hivi na mshikaji wangu mmoja Mr Champagne. Ni mtu ambaye tunapigaga naye story hata kwenye WhatsApp. Mara nyingi tunawasiliana naye yani sana kabisa yani.
Na mnapigiana simu kama kawaida, hakuna bifu?
Tunapigiana simu, hakuna beef yani. Yale mambo yashapita. Unajua Waswahili wanasemaga yaliyopita si ndwele, tugange yajayo yani.
Na imekuwaje Frank kuzoea katika wanajeshi afu pia tukakuona tena katika machiriku, imekuwaje kwa muda mmoja kwa hapo hapo?
Ya ni kuplay part tu sehemu zote na ile one love nini, si unajua tena. Sly ni mshikaji wangu, japokuwa alikuwa katika Wakali Power, umeona, lakini Wakali Power na wanajeshi ilikuwa ni business pale, ilikuwa ni beef ya kibusiness sana, na ile amsha amsha ya Buja Flavor na hivyo vitu ambavyo siku hizi hakuna, ndio maana muziki wa sasa hivi umelala sana, lakini yule ni mshikaji wangu na najua uwezo wake. Kwa hiyo tukikutana lazima, yani kama ukikutanisha asi na chanya, unajua please ile mwe huku papa yani moto lazima unalipuka. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa kama umesikia, kuna kazi hata kama nani Dilop ulimwona alikutana na nani na Fizzo akaachia ile tukutane, sijui tutaongea mengi na nini. Kwa hiyo ni vitu kama ile ni kuwashow watu kama bwana, sisi tuko na amani na upendo, sio zile bifu za sana nini tushindwe kufanya kazi za ziada eti kwa sababu ya hivi na hivi, hapana.
Na ni kitu gani ambacho unachokimisi kupitia kundi lako la wanajeshi?
Da, makamuzi sana sana, yani zile nyimbo za kibabe sana. Unajua nyimbo kama zile siku hizi hazipatikani, ni adimu sana. Kwa hiyo na labda naweza nikasema mimi kidogo ndio nakuwaga nazifanya sometimes, lakini zile nyimbo adimu sana. Kwa hiyo na miss sana kumeet na wanawashikaji afu tukaachia dongo kama mbaya mbaya vile, wamekanyaga moto, vitu kama hivyo, karata tatu nini. Yaani zile nyimbo ambazo zinawapa watu hamasa, zinafundisha mtu, yani lazima jamii ijue sisi tuna faida gani kwao. Vitu kama
Unaweza kunipa kapela ndogo ya nyimbo hizo ambazo umeweza kunitajia hapo?
ya naweza kupa kapela kama ya karata tatu vile, umeona? Ya karata tatu, changa ni change ni kupune paka viatu, tap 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 karata tatu, changa ni change ni kupune paka viatu. Hapo umekula na hapo umeliwa, hapa baatisha huenda ukajaliwa. Wengi wanacheza najifanya wanaweza najikweza, ipo siku atatereza wawazi kuhusu kesho, itakuwa kilio ama kichekesho, dili poa ama dili mechosho, kudaka mshiko au ndo vile mipigiko bwana sana tu. Ewa, long time sana.
Afu tukirudi nyuma tu hapo unanikumbusha Buja Flavor ya kipindi kile ilikuwa ikikaza sana, sio kama hivi hawafanyi kazi, wanafanya kazi.
Sana.
Ni kitu gani ambacho mlikuwa mkikitumia na nyimbo zenu kukawia katika game muda mrefu? Kama gisi umeweza kuongea hapo mwanzo, unasema wengine wanafanya mziki lakini haukawii kuisha chata.
Yeah. Yani
Ni style gani ambayo mlikuwa mkiitumikisha kabisa?
hizi siku watu wanafanya mziki una maisha ya mbu, yani kidogo tu, yani haumalizi siku ngapi umekufa. Ile ilikuwa ni ile changamoto ya kutetea ile ngao tulikuwa tunatumikisha sana ile ngao, msanii kioo cha jamii.
Yes.
Siku hizi hiyo kitu hakuna, yani msanii hivi kuna mtu anaweza akakurupuka hata kwao tu, bwana kaimba maneno mawili matatu matusi sana sana nini kaingia studio. Lakini zamani sisi tulikuwa tunaangalia bwana, si ni kioo cha jamii, kwa hiyo lazima tutumikishe hii kitu na jamii tuelewe kama sisi ni nani na hata kesho ipate jinsi gani ya kutusupport. Kwa hiyo tukawa tunafanya zile nyimbo ambazo zitawagusa wao, nyimbo ambazo akisikiliza aseme bwana, hii kama sio yeye basi hata ndugu yake au kashaiona sehemu au kashasikiaga sehemu hiyo kitu imetokea. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu sana kuwaelimisha watu na kuwaburudisha ile kwa ufasaha zaidi, so kuwapeleka watu kwenye kuvunja maadili, labda kufanya hivi, kuwapeleka watu mambo ya chumbani. Kuna vitu vingine unajua ni siri sana, umeona, lakini utakuta hivi siku watu wanaweka kwenye nyimbo zao, wanaweka kwenye video zao. Kwa hiyo ile kitu ndio maana sababisha muziki wa siku hizi hauishi tena, kwa sababu lakini sisi zamani tulikuwa tunaimba vile vitu vya ukweli, ukisikia kama Karata Tatu, ukisikia kama One Day, umeona, na mpaka kuna watu wanasema da, ile nyimbo One Day kuna kama wakina Fizzo wanasikia bana, da, ile One Day aliimbaga ni ukweli bwana hivi. Kwa hiyo unaimba kitu na kweli katika maisha yako mbele yake pia unakuja unakutana nacho, inakuwa mzuka zaidi. Na sio tu wewe tu, hata jamii pia katika maisha yao ya kila siku anakutana na hicho kitu, afu na hata akisikia ile nyimbo inamfariji bana, da, One Day ndio hii hapa hii. Vitu kama hivyo.
Naamini kuwa kuijenga jina ili uweze kujulikana kama Frankie ni shida kabisa.
Yeah. Sana.
Kama leo nimeweza kutafuta na kuweza kukuta sehemu ambayo unafanya shopping ni kwa sababu umeshakuwa na jina. Laiti ungekuwa una jina saa zingine singekutafuta. Ni tatizo gani ambazo umeweza kuzipitia ili Frankie aweze kujenga jina na aweze kujulikana?
Yeah, matatizo ni mengi, changamoto ni nyingi, madharau, kejeli, unajua, na hicho kitu pia kinasababisha hata mziki wetu tusifike sehemu, kwa sababu kama hivi leo tu unanioji wewe unajua umuhimu wangu, lakini kuna mtu akimwambia bana da, au nimefika sehemu namwambia bana mimi unafanya kazi gani bana, mimi nafanya kazi ya music, labda mimi ni mwanamuziki. Yani hapo hapo ananishusha. Yani hata kama alikuwa ana confiance na mimi kidesign fulani, anapunguza afu anaanza kujichukulia da, huyu tena huyu amevuta bangi au huyu amelewa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tumepambana nao tokea zamani na mpaka sasa hivi. Kwa hiyo na changamoto nyingine ni kwamba huu muziki wetu ni hatari sana. Kwa hiyo tunapambana sisi kama sisi, yani, na hii ni katika harakati za kuwaonesha nchi nyingine, kwa sababu ndio tunaangalia jamii inatizama, wanawatizama nchi nyingine, majirani wanatizama muziki wa Kongo, muziki wa Tanzania, Uganda, Kenya. Kwa hiyo na sisi tunataka tu approve kama bana, na Burundi pia tunaweza. Kwa hiyo katika ile harakati sasa, katika kufanya muziki wetu sisi kama Warundi tunakosa ile support, yani tunakosa support kutoka katika viongozi au katika serikali yetu. Kwa hiyo inakuwa changamoto sana kwetu, kwa sababu inakuwa ni kazi ngumu sana katika kujitangaza na kuapprove watu kama bwana wewe unafanya kitu ambacho kinahitajika sana ndani ya jamii, vitu kama hivyo.
Yes, T-Max iko mbali yako. Ni kitu gani ambacho unachokimisi kwake? Kwa sababu nahisi kuwa nimekuwa mchezi wako, vile mlikuwa mkichangia katika harakati moja ya kuweza kuikaza sanaa ya Buja Flavor vile vile pamoja na kundi yenu ambayo inabeba jina la ilikuwa ni kundi ambayo ilikuwa ikibeba jina la Wanajeshi.
Yeah, T-Max ni mtu wangu wa karibu sana na yuko mbali na ni mtu ambaye tunapiga story kupitiliza sana. Hata kabla sijafika hapa nilikuwa napiga naye story mbili tatu kwa njia ya WhatsApp na nini. Lakini ni kitu ambacho vitu ambavyo namisi kwake ni ile alikuwa ni mtu wa karibu sana, tulikuwa tuna work hard sana. Ni mtu ambaye yani nilikuwa siwezi kuandika verse ikafika katikati bwana jamaa sijamsikilizisha aisikie bwana unaisikiaje hii kitu bwana. Kwa hiyo tulikuwa tunapeana vitu vingi sana ni ile, na ni mtu ambaye alikuwa Ananipusha na unajua katika watu, katika wasanii ambao Burundi, msanii wa kwanza kuonana naye mimi first time, yani nafika mimi kwa sababu nimezaliwa pande za Tanzania lakini ni Mrundi kwa baba na mama. Kwa hiyo wakati nakuja huku kuona alipozaliwa babangu na mamangu, so bwana ni nyumbani kwetu, au sio bwana, mtu msanii wa kwanza kukutana naye ni T-Max. Yani ndio mtu first time nakutana naye, wananiambia bwana huyu ndio msanii wa Burundi hapa, na wananiwekea nyimbo zake, naye mwenyewe ananisikilizisha, anasema yes, na anapiga sauti anasema jamaa anafanya vizuri sana. Kwa hiyo kuanzia hiyo siku kwa tumeishi sana mpaka yeye baada ya kwenda na nini na kwenda kuishi mitaa ya watu. Kwa hiyo hapo naona namisi vitu vingi sana kabisa yani kutoka kwake.
Yes. Unaweza kunipa vigezo vitatu au vinne ili mtu mwana hip hop awe amekamilika kabisa kama mwana hip hop?
Ya mwana hip hop kwanza amekamilika kabisa. Yani hip hop kwanza ni ukweli. Usiimbe nyimbo za uongo uongo, sio bwana. Au hicho ni cha kwanza. Cha pili, usiipotoshe jamii. Umeona? Usipeleke jamii kwenye vitu ambavyo vinavunja maadili au tamaduni zetu, au sio bwana? Kwa sababu hip hop ni utamaduni watokea zamani, afu ulitusaidia sana sisi watu weusi. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulikuwa watu yani zamani wakati wanaianzisha ilikuwa kama ngao wao watu katika kujidefend wao katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo ukiishi hivyo tu unakuwa umetembelea kwenye hip hop kabisa yani.
Umeshawahi kudharauliwa na msanii mwenzako?
Ya wasanii wa Burundi ndio kitu ambacho kinawarudisha nyuma, wanakuwa na dharau. Anadharau yani msanii akiimba leo nyimbo yake moja mbili, basi anakuwa anapata kiburi, anajiona na yeye bonge la superstar. Kwa hiyo hicho kitu ambacho kinawafanya sana wana go down, hawafiki yani.
Na imeshawahi kufikia?
Yeah, inafika mara nyingi sana, mara nyingi.
Kama nani ambaye ameweza kufanyia hicho kitu?
Siwezi kumtaja kwa sababu
Lakini mkomeshe basi asikie.
mambo wanajua kwa sababu wengi umeona seti, kwa sababu ni wengi wasanii wengi kwenye ambao wanafanya wanajiitaga wanafanya hip hop, kwa sababu mimi tokea nimeanza kufanya muziki wa hip hop hapa Burundi sijamuonaga mtu anafanya hip hop for real. Kwa hiyo wale wanajifanyaga wanapenda wanajifanyaga wafanya hip hop, mimi sijai kumuona msanii labda ana respect kumuona mwenzake bwana huyu huyu jamaa kafanya kazi nzuri, labda amsupport. Kwa hiyo wanapenda kudharau kitu hata ukweli anakuwa anataka kujifanya yeye anauchukulia sio kivile yani. Kwa hiyo wananitambua sana yani, kama mimi nakuwaga sipendagi dharau, na mimi mtu akinidharau nakuwaga nampa makavu tu peupe yani. Kuna msanii hata kuna jamaa moja siwezi kumtaja jina, naye anajifanyaga hivyo mwana hip hop, kashafanya nyimbo kama mbili hivi za kunidiss mimi, lakini naangalia nikiangalia generation yake na ya kwangu tofauti sana.
Tofauti.
Kwa hiyo siwezi kuongea na yule, ataongea na wadogo zangu vitu kama hivyo, kwa sababu mimi na wadogo zangu ambao wanafanya hip hop kumzidi yeye kabisa.
Kweli kabisa. Na kuna kazi mpya ambayo hivi sasa uko unaiandaa katika mwaka huu?
Ya niko na mwaka huu hapa unaisha huu, nilikuwa nataka kufanya EP, lakini kutokana na management na nini utaratibu ilikuwa niachie hapa Desemba. Lakini sasa kutokana na management na nini tofauti za hapa na pale na nini kwenye maamuzi tuiachie vipi tufanyeje, huu mwaka huu tukaamua tusifanye tena EP, tutaachia tu album. Ya, kwa hiyo watu wategemee makubwa. Hapa soon kuna baadhi ya video ambazo nitakuja kuachia na afu nitatangaza albamu yangu ya.
Yes, kwa kumalizia kipindi chetu cha Buja na wanaharakati Frank.
Huko Kalipao unakuta hata bendera nini wao wakalipao. Ukipita bwana huu mtaani wa wanajeshi huu. Au sio bwana, yani ilikuwa ni amsha amsha hata ukisema bwana show, wanajeshi wakalipao, yani mizevi pale panachimbika. Yani ilikuwa, lakini sasa hivi nani unamfanya show unamuita nani pale? Hakuna. Yani hakuna tena ile kivutio cha watu kusema bwana dai hii show mimi sikosi, yani ile da sio kivile. Kwa hiyo watu wamelaza sana, na sijui kama labda ni vilaza siku hizi wanaimba, sidhani. Lakini na kitu kingine ni media nao waangalie muziki wa kupromote. Waangalie muziki wa kupromote, sio eti kwa sababu tu mshikaji wako kaimba basi wewe ndio ukae kwenye redio, fulani fulani unapiga debe. Angalia kitu ambacho kesho wewe hata kesho ukiitwa sehemu bwana da, wewe ndio presenter umetupresent hii kazi. Watuletee wale fanya hii kazi. Alafu unamleta yule mtu anakuja kukutia aibu, inakuwa ni makosa sana. Kwa hiyo angalia talent ya mtu, usiangalie studio. Studio watu wanaungaga ungaga, anaweza kaimba akaja mpaka akamaliza ile embe, unasikia anaimba afu baadaye tena anakuja mbe. Unaona, lakini sasa tafuta mtu ambaye yuko na talent anaimba kitu kinaeleweka, na unasikia huyu ana uwezo wa kuimba, kesho wanamwekea beat au wanampigia pale, wanapiga drum pale, wanapiga gitaa, wanapiga piano, anaweza akaimba. Sio unamsikia mtu kwenye studio anaimba na sauti moja hivi ya bass, ukimkuta kwenye stage Yani ile sauti yake unaikosa, unajiuliza sasa huyu ndo mwenye hii nyimbo au inakuwaje? Kwa hiyo watu waangalie nyimbo za kuzipromote, waangalie na vipaji pia vya kupromote. Mwisho wa siku, kesho na kesho kutwa, mitandao siku hizi mingi sana, watu wanatuona, watasemaga bwana, tuitie huyo hapo msanii wenu, tunaona huko labda anavuma, mnaona mnamcheza sana, yuko na views, kwa sababu wanaingishaga siku hizi views sio followers, afu anawekwa pale tunakosa zile views na followers wake, anakuja kuwatia aibu. So unaona inakuwa ni makosa sana vitu kama hivyo.
Yani inabidi wakaze kabisa.
Wakaze kabisa, yani waangalie kitu gani wanaweza wakapromote, wasije wasipromote juu ya kupromote. Yeah.
I say kama kawaida, mbele ya kamera ya MMS TV Burundi nimekwambia kwamba kwa siku ya leo nimeweza kuonana pamoja na Frank Duniano ambaye alikuwa akifanya shopping na kuweza kuongea maneno mengi mawili matatu kuhusu mziki wa Buja Flava, vile vile kuhusu kazi zake ambazo kwa hivi sasa akiwa katika harakati ya kuweza kuzitengeneza. Nite Ibra pamoja nyuma kamera niko pamoja na Mac D pamoja na Gaga ambayo wanaifanya sanamu yangu mimi pamoja na Frank iweze kuwafikia popote mlipo. Vivile usisahau ku like, kushare, kusubscribe vipindi vingi tofauti vya MMS TV, na zile comment zako ni comment ambazo unaweza kufanya tuweze kuisonga mbele, tuweze kuikaza sanaa ya Buja Flava iweze kukaza kabisa. Nafikiri umemsikia moja kwa moja na amekumbusha baadhi ya nyimbo zile ambazo zilikuwa zikitingiza kabisa mziki wa Buja Flava. Umesikia utamu. Ni wasanii ambao wakifanya nyimbo, nyimbo inadumu. Yaani sio nyimbo unaimba leo kesho hamna. Msanii mmoja nyimbo 5 kwa mwezi mmoja, zote bure. Na
Hivi mpaka wanaamua kufanya ma EP, unasikia bwana EP ya nyimbo 4 hizo, mara kesho ameamka tena zile 4 hazijaenda sehemu, unasikia 8 hizo. Blaza, tuambie kwanza zile 4 kwanza imekuwaje, zimekusaidia nini kwanza? Kitu gani labda umetoa kwenye zile nyimbo 4 unafuatanisha na hizi tena 6. Kwa hiyo nyimbo haziishi, yani bwana zinazidiwa hata na mvua inanyesha hata siku mbili siku ngapi. Hatari sana.
nafikiri umemsikia huyo. Basi ndo hivyo, kaa mkao wa kula ili uweze kuendelea kuifuata MMS TV Burundi. Yes sir. Basi nakutakia mchana mwema ukiendelea ukifanya mambo yako mengine mengine ya poa.
Bwana, thanks sana. Bwana, nashukuru sana. Na mimi.